Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Je, anaruhusiwa kumpa matumizi mchumba wake hali ya kuwa hajakwenda kujitambulisha kwa wazazi wa huyo binti?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, sheria mtu kumchumba binti sheria yani hajataja wazi,
Mm.
lakini Kiarabu inaitwa khitba.
Ndio.
Khitba manake wewe binti mmekubali naye, yani umekubali tabia yake, dini yake, kila kitu, alafu unapeleka wazee, wanapeleka ombi, inaitwa khitba.
Mm. Mm. Mm.
Hii sheria ambayo imekubali Waislamu, na kama atakumwona binti ataenda kwa wazazi wake, atamletea binti, atamwona mzazi wake yupo, babake yupo, kakake yupo, kuja kumsalimia, anaona mbele ya wazazi wake, anakaa anamsalimia, alafu anaenda ndani. Na kama asema ba mimi nimeridhika, shaona bichi yake au dada yangu, jamaa zangu wameshanisifu, yukoje, nimekubali naye, nimeridhika naye, haina shida. Sheria inakubali hivi, utakumwona utamuona mbele ya wazazi wake, sio unatoka naye hoteli unakula naye chakula chumba.
Mhm.
Kisheria hakuna. Hii tabia ya watu magharibi.
Mm.
Mtu akumuoa binti anatembea naye miaka mmoja, mbili, tatu, nne. Hii Islamu sio sahihi. Tako mkubaliana naye, utakumwona kwanza kwa wazazi wake. Hamna yeye mwenyewe anatembea, yani anajihifadhi, lakini uso wake kwa wazi unamwona kazini wapi, hamna shida.
Mm. Ndio.
Lakini kama umeridhika naye, utaenda kwa wazazi wake, utapeleka posa, alafu unajiandaa kumwoa. Lakini binti unataka kumwoa wewe, utembea naye muda mrefu sana, utoka naye, unaongea naye, unampelekea hela, sheria haitambui hivi wala hii tabia sheria, bali sheria imekatazi.
Mm.
Mungu anasema walakin la tuwaiduhunna sirran, wanaume usiongee na kina mama siri.
Mm.
Ingine Mungu anasema wala mutakhidhati akhdan, kina mama asitengeneze rafiki ya chini. Mtu anataka kumwoa aweke wazi aoane, lakini hii ya mchumba kupelekea hela nini, sheria haitambui hii tabia ya watu magharibi.
Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.